Tafadhali bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante sana.
Ebana, klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya udhamini mkubwa kabisa wa GSM Africa umebisha hodi kunako klabu ya soka ya TP Mazembe, kunako kiungo wake mshambuliaji anayejulikana kwa jina la Hughes Nazu Dijen ambaye wamepeleka ofa ya kutaka kumsajili katika klabu yao kwenye dirisha hili dogo la usajili. Kama jinsi ambavyo tunafahamu, klabu ya soka ya Yanga imekuwa ikiboresha kikosi chake kuanzia dirisha hili dogo la usajili kuhakikisha kwamba wana cope na ile kasi ya ligi kuu soka Tanzania bara na pia michuano ya Azam Sports Federation Cup. Na kama tulivyoona wachezaji takriban ya watano, na leo inasemekana kuna mchezaji ameshaongezwa, kuna jumla ya wachezaji sita ambao sasa wameshasajiliwa kwenye dirisha hili dogo la klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans, lakini bado wanaona ipo haja ya kuweza kumsajili kiungo huyu kutokea pale Tout Puissant Mazembe Englebert pale nchini DR Congo. Kama tunavyofahamu, udhamini huu wa GSM umeleta mabadiliko makubwa sana kwenye klabu ya soka ya Yanga mpaka wanafikia level hii ya kuweza kwenda kwa Tout Puissant Mazembe. Ina maana wana kibunda cha kutosha kuhakikisha kwamba wanaweza kuinasa saini ya Ivory Coast huyu ambaye anacheza hapo TP Mazembe. Kwa profile yake ndogo huyu bwana Nazu Dijen anachezea kiungo cha ushambuliaji kunako klabu ya soka ya TP Mazembe akitokea pale nchini Ivory Coast, na amekuwa na msimu wake wa pili sasa kuitumikia TP Mazembe, na amekuwa kidogo hana msimu mzuri huu, ndo maana anahusishwa na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Endapo watakubaliana na kutia dau lile ambalo limeweza kuwakosha Mazembe, basi hatuta sita kumuona Dijen ama Nazu Dijen akuja kupiga hapa katika klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo ni mabadiliko ambayo yanaendelea kufanywa chini ya udhamini mkubwa wa GSM, lakini pia hasa mmiliki mwenyewe wa makampuni ambaye yeye ni Yanga Lialia anajulikana kwa jina la Gharib Said Mohamed, ambaye kirefu chake ama kifupi chake ndo GSM, anasimamia show nzima hii ya wachezaji usajili kwenye dirisha hili dogo la mwezi huu. Kwa hiyo tunaweza kushuhudia Nazu Dijen akitua hapa nchini Tanzania muda wowote endapo makubaliano yatafikiwa, kwa sababu bado ana negotiate kwenye suala la signing fee pamoja na mambo personal kama mishahara na vitu vingine vingine ambavyo ni baina ya mchezaji na klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo Nazu Dijen kiungo mshambuliaji huyu atakuja kuimarisha ile safu ya kiungo ambayo imeonekana kwa hivi karibuni imepoteza makali yake kama kutokuwepo kwa mchezaji ambaye anaweza akapush na kupeleka zile pasi za mwisho kwa washambuliaji kina David Molinga, Patrick Sibomana na wachezaji wengine ambao wanaunda safu ya ushambuliaji. Na kama pia tulivyoweza kuona last week amesainiwa Haruna Hakizimana, Fadhili Niyonzima. Hii yote ni kujaribu kuiboost ile safu ya kiungo ambayo ndo wapishi wakuu wa mabao yatakayofungwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans. Kwa hiyo unaweza kuona ni jinsi gani ambavyo Yanga inajaribu kujiimarisha. Tuliweza kuona wakirudisha mabeki wake ndani ya kikosi Lamine Moro pamoja na Andrew Vincent almaarufu kama Dante, lakini pia tunaweza kuona sasa wakasogea mbele kwenye safu ya kiungo kuona jinsi gani ambavyo wanaweza kuimarisha safu ile ya kiungo. Ndio tukashuhudia kina Haruna Niyonzima ambao wameweza kusajiliwa na huyu Nazu Dijen kutokea nchini DR Congo pale kwenye klabu ya TP Mazembe anayehusishwa kuja kuboresha kikosi hichi cha Dar es Salaam Young Africans. Lakini pia kuna wakasogea mbele zaidi kwenye safu ya ushambuliaji ambapo tukamwona Tariq Saif Kiakala akiweza kusajiliwa, lakini pia tumeweza kumuona Ditram Nchimbi kutokea Polisi Tanzania. Vile vile kuna forward yule Yikpe na Mieng kutokea pale nchini Ivory Coast, naye inasemekana ameshafuzu vipimo vya afya mara baada ya kuweza kutokea sintofahamu siku ya jana kuhusiana na makubaliano ambayo yalikuwa ameingia baina yake yeye na Dar es Salaam Young Africans, lakini leo inasemekana ameshakubali kila kitu na amefanya vipimo vya afya na kila kitu kimeenda sawa, anaweza akaanguka mkataba muda wowote kuanzia hivi sasa. Kwa hiyo haya ni maboresho makubwa yanayofanywa na uongozi wa klabu ya soka ya Dar es Salaam Young Africans chini ya udhamini mkubwa kabisa wa GSM. Kwa hiyo tunasubiria kama huyu Nazu Dijen naye ataweza kutangazwa hivi karibuni kama usajili mpya ndani ya Yanga. Tukiachana na story hiyo, leo kama tunavyofahamu ilikuwa ni mechi, siku ya mechi ligi kuu soka Tanzania bara iliweza kuendelea na tukashuhudia mchezo mmoja ambao ulikuwa unaihusisha klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans dhidi ya wageni wao, wenyeji wao I mean Mbeya City wa pale nchini pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo ni kitu ambacho mchezo ambao uliweza kufanyika hivi leo na mchezo huo ukashuhudia sare ya bila kufungana kwa bao 0-0, kushuhudia Dar es Salaam Young Africans wakiangusha Ama wakichukua alama moja katika dimba la Sokoine pale mkoani Mbeya, dimba ambalo kidogo limekuwa ni changamoto kwa Dar es Salaam Young Africans kuweza kupata alama tatu kila mara ambapo inatembelea hapa. Kwa hiyo ni changamoto, lakini at the end of the day mchezo umemalizika hivyo, mchezo umemalizika salama kabisa kwa Dar es Salaam Young Africans kupata sare hiyo tasa kabisa ya 0-0 dhidi ya wenyeji wao Mbeya City. Mchezo ulikuwa mkali na wa kusisimua na timu zote mbili ziliweza kujaribu bahati zao kuweza kutafuta mabao, lakini kama tulivyoona magolikipa wamesimama strong, kila idara imeweza kufanya kile ambacho imeweza kufanya kuhakikisha kwamba wanafikia malengo yao kutafuta alama tatu, lakini alama tatu zimeshindikana kwa timu zote mbili. Basi wote wameambulia alama moja kwenye dimba la Sokoine pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo Yanga bado itaendelea kusalia hapo mkoani Mbeya ikisubiria mchezo wa tarehe 28 dhidi ya Tanzania Prisons katika uwanja huu huu wa kumbukumbu ya Sokoine, ambapo mchezo huo utachezwa majira saa 10 jioni, majira saa 10 jioni tarehe 28 mwezi huu wa 12. Kwa hiyo ni nafasi nyingine ya klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans chini ya mwalimu ambaye anaihudumia club sasa hivi Charles Boniface Mkwasa Master kujiuliza kwamba walikosea wapi kwenye mchezo huu wa leo dhidi ya Mbeya City na waweze kurekebisha marekebisho mbalimbali ambayo ameyaona kwenye mchezo wa leo. Lakini pia inasemekana wachezaji ambao kuna wachezaji watajiunga na timu kabla ya kucheza mchezo huo. Wachezaji hao ni kina Faisal Salum maarufu kama Feitoto, lakini pia Abdulaziz Makame naye anaweza kajiunga na timu kabla ya mchezo dhidi ya Tanzania Prisons. Lakini pia Kelvin Patrick Yondan inasemekana naye yuko njiani kuweza kujiunga na timu, lakini pia forward huyo mpya kutokea pale nchini Ivory Coast anajulikana kwa jina la Yikpe na Mie, naye yuko njiani pia kuweza kwenda pale mkoani Mbeya kwa ajili ya mechi inayofuata dhidi ya Tanzania Prisons kwenye uwanja huu huu wa kumbukumbu ya Sokoine ambao umeshuhudiwa leo Dar es Salaam Young Africans wakilazimishwa sare ya suluhu kwa suluhu na Mbeya City kutokea pale mkoani Mbeya. Kwa hiyo tuendelee kuwa updated, nitakuwa update kila ambacho kinaendelea kuhusiana na taarifa hizi, lakini mostly pia niachie comment yako wewe kuhusiana na kiungo huyu wa TP Mazembe anayehusishwa na klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans na Zudi Jen. Je, unafikiri kuna umuhimu wowote wa klabu ya soka Dar es Salaam Young Africans kumleta kiungo huyu kutokea Mazembe mara baada ya kumsaini Haruna Hakizimana Fadhili Niyonzima?
Kufika hapo sina la ziada, gonga like kwenye video, drop your comment. I go by the name Azarali Azar Ali, and this is Azarsports. Mucho gracias.